La ilaha illa Allah ufni biha umri. La ilaha illa Allah adkhulu biha qabri. La ilaha illa Allah akhlu biha wahdi. La ilaha illa Allah alqa biha rabbi. La ilaha illa Allah qabla kulli shay. La ilaha illa Allah ba'da kulli shay. La ilaha illa Allah yabqa rabbuna wa yafna kullu shay. La ilaha illa Allah wa nastaghfirullah. La ilaha illa Allah wa natubu ila Allah. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alayha nahya wa alayha namut wa alayha nub'athu insha Allah ta'ala min al-aminin. Uhayyi al-hafl al-karim qailan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. أما بعد، يا خادم الجسم، يا خادم الجسم كم تسعى لخدمته، أتطلب الربح مما فيه خسران؟ انهل إلى الروح واستكمل فضائلها، فأنت بالروح لا بالجسم إنسان. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhana na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza nimshukuru Sheikh Abdullah bin Uthman al-Jamzuri ambaye amenidhania mazuri. Yeye ni al-Jamzuri na amenidhania mazuri kwamba nina tawadhu, mwanachuoni mkubwa, ni mazuri. Amenidhania, Mwenyezi Mungu ambarik na tudhaniane mazuri siku zote. Niwashukuru viongozi ambao wako hapa, Maulana Mudir Maahadi Shams al-Maarif Al-Allama Sheikh Samir Sadiqi, vile vile Sheikh al-Murabbi wal-Alim al-Muzakki Sheikh Yusuf bin Muhammad Kidago na wengineo waliojaa, ambao mimi kama alivyotangulia aliotangulia tawashafishia njia wao. Wa akhi Harun huwa afsahu minni lisana fa arsilhu ma'i yarid an yusaddiquni inni akhafu an yukadhibun. Ndugu zangu, dakika 12 yani bikulli saraha hazinitoshi, yani bikulli saraha, wa fi saraha raha, hakadha yaqulu al-arab, wa fi saraha raha, lakini itakuwa ni ukosefu wa adabu nikiepuka dakika 12, hata kama hazinitoshi, na najua hazinitoshi, lakini wala siombe kwamba nikisema hivi namwambia Shekhe Abdallah niongezee, lakini hazinitoshi, lakini wacha nende nazo ili iwe nimefanya jambo. Ndugu zangu, majalisi haya twaweza kuyaita ni maulid kama tunavyoita, wengine wayaita ni hadhara, wengine ni majalisu sufia. Na nataka kwa dakika chache kuzungumzia majalisu sufia wa atharuha. Majlis ya sufia. Asufia ni watu ambao lahum sima tumayizuhum, wana alama zao, wana dalili zao, wana ishara zao, na ni watu wakubwa sana. Tumeisoma tasawuf, tumekaa na sufia kadha wa kadha, ahyaan tumekaa nao, wa amwatan tumekaa nao kwenye vitabu kuwasoma. Ibn Taymiyyah Sheikh ambaye jina lake ni Ahmad Ibn Abdul Halim Ibn Abdussalam Ibn Abdullah Al-Harrani. Tumesikia hapa Ibn Taymiyyah akasema ni mtu ambaye pia taka tumsome sana, tumfahamu ni nani Ibn Taymiyyah. Usitosheke na jina Ibn Taymiyyah kasema ni nani? Maana huwa Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah katika Majmu'atul Fatawa amewagawanya sufia ila thalathat aqsam. Kuna sufiyatul haqaiq, sufiyatul arzaq na sufiyatul rasm. Simewambia dakika 12 haziwezi kunitosha. Lakini sufiyatul haqaiq ndiyo sisi tunawapigania, ndiyo sisi tunawasoma, ndiyo sisi tunaowatangaza, ndiyo sisi tunaowapenda, na ukiwafuata utafaulu. Sufiyatul haqaiq rijal la tulhihim tijara wala bay'un an dhikrillah ulaikum rijal, ni watu wakubwa sana. Ndio katika athari zao ni haya majalis ya maulid na mingineyo. Ya maulidan ma anta illa zinatun tuli alquluba mahabbata almutafarridi shahida aldhakiyu nawalahu fasa'a lahu sa'yan liyudrika fihi sidqa almaqsidi. Ya maulidan maulid ma anta illa zinatun, hayakuwa maulid ni pambo kidhahir kibatin. Haya ni majalisu sufia ambayo athari yake ni kubwa, ambayo athari yake ni pana sana, na yana kazi ambayo kwamba itabakia ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha wa huwa khairul warithin. Kubwa ambalo kwamba yatakiwa tuwe nalo katika majalisi haya ni kutengeneza nyoyo, na walioanzisha wameanzisha kwa lengo hilo. Tunapokuja katika majalis haya adab, tutengeneze nyoyo zetu, na nyoyo ndio mahalu nadhari llahi ila al-abd. Mungu haangalii mwili wako, haangalii kimo chako, aangalia moyo wako. Lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Suala la nyoyo ambao ndiyo lengo ya kullu majalisi sufia, ikiwa ni maulid, ikiwa ni dhikri, haya yote majalisi sufia lengo lake ni kuupigania moyo, ili moyo utengee, ili moyo uwe mzuri. Ndio haya mashairi niliyosoma, shairi mmoja katika wanaozuoni asema, ya khadima aljismi, ewe unaotumikia mwili, kam tas'a, mara ngapi wenda mbio likhidmatihi, kwa kuutumikia mwili. Wataka uwe na nyumba mzuri, wataka uwe na kipando kizuri, yataka uwe na simu mzuri, yataka uwe na mke mzuri. Kam tas'a, wenda mbio kwa hayo yote kutumikia mwili. Ile nyumba nzuri ulale mahala pazuri, ile gari mzuri upande gari mzuri, ule mke mzuri upate kusikia raha, na mingineyo kadha wa kadha. Ya khadima aljismi kam tas'a li khidmatihi atatlubu ar-ribha mimma fihi khusran. Sikuangalia saa, ikifika dakika niishirie. Ya khadima aljismi kam tas'a li khidmatihi, ewe unaotumikia mwili, mara ngapi wenda mbio kwa kutumikia mwili. Atatlubu ar-ribha mimma fihi khusran, watafuta faida kwa kitu ambacho kwamba ndani kuna hasara. Haya umepata gari zuri, haya umepata nyumba nzuri ya ghorofa, haya umepata shamba nzuri, mwisho wake ni nini? Lakini la kufanywa ni hili, inhad ila ruh, simama uitumikie roho. Inhad ila ruh, inuka kuitumikia roho. Wastakmil fadailaha, na ukamilishe yale mazuri ya roho. Fa anta birruh la biljismi insan, wewe ni mwanadamu lakini kwa roho, si kwa mwili, bodi na nini. Kwani umepungua kufa mkono mbakie mmoja, ankombe Kiombasa umbakie mmoja, Alikuwa na miwili mikono, na akifa mikono miwili iko pale pale, miguu miwili, kichwa chake, lakini mbona si mwanadamu tena, ambiwa ni maiti, roho imetoka. Fa anta birruh la biljismi insan, wewe ni kwa roho. Sasa hii roho ndiyo ambayo kwamba takiwa tuendee mbio sana. Na leo katika mashakil alamiya ni kwamba twafanya bidii na twafanywa bidii kuwa mbali na kuitumikia roho. Unapokuja katika majalis kama haya, utaona lengo umetoka, kumekuwa na matangazo ni kumswalia Mtume. Pengine umekaa tangu mwanzo wa hadhara ila an tantahi alhadhara, hata mara moja hukufunga mdomo kumswalia Mtume. Pengine na wenzako angalia anafanya ule. Sasa ishi alfaida min alhudhur, ile faida wewe kuja hapa ni nini? Ndugu zangu, kama nilivyosema dakika ni chache binisbali, kwa Kimasri binisbali ni chache, lakini Waislamu na talabatul ilm, naomba namshe, sitaki ni faulu Mudi, naomba nisicheze rafu. Sawa Maulana. Talabatul ilm, naomba sisi tuwe ni uswa kwa ambao kwamba si talabatul ilm, walimu tuwe ni uswa kwa ambao kwamba si walimu. Leo katika hadhara hizi tupige mfano mdogo, mtanisamehe sana. Saa hii mimi nazungumza, lakini wengine una peremende midomoni. Si heshima ya kumsikiliza mtu. Ni kweli si kweli? Si heshima wamsikiliza hata kama ni mdogo wako, na huku si adab, si adab, si adab, laisa min al-adab fi shay. Yatakiwa wamsikilize, unamsikiliza, wa kulluka ihtiram, wa kulluka adab, wa kulluka isgha. Wewe umepulika, wamwangalia yule, sio huku wamezamate wavuta. Na haya ni baadhi ya matatizo, mtanisame. Zamani sisi katika mawali tuliohudhuria, Sheikh Samir Mudira ndio kurekebisha, na wewe pia umesoma kwa mabwana, lakini ilikuwa hakutolewe maji kwenye hafla wala maperemende. Sasa tukitoa peremende, mtu mimi tia yangu na yako, habisal ala nabi man jaana bir risala. Sijui nafahamika vizuri. Sisemi tutoe peremende, pengine tuzitoeni baada ya maulidi, lakini saa ile kwa soma maulidi tuna peremende midomoni, sidhani kimtazamo wangu kama itakuwa kuna adab katika lile jambo. Talabatul ilm, nisikilizeni kwa makini, ana talibun mithlukum tamaman, lakini tutofautiana, mimi nina miaka nyingi, nyinyi na miaka midogo, lakini kulluna lililmi talaba, sote ni wanafunzi wa ilmu. Tuonyeshe mifano mizuri. Nimetaja la peremende, nataja na lingine, mnisamehe. Siku hizi kuna mtindo kofia zavaliwa mpaka hapa, na tunaovaa ni sisi talabatul ilm. Ni kweli kweli, hii sura yenyewe yaonyesha mko wengi. Usirekebishe sasa, wacha tu iwache vile ilivyo, si umeweka mpaka hapa, iache tu, usiondoshe. Sasa si katika adab, sisi hatukuona waliopita mashekhe zetu waalimu zetu kwamba mtu vaa kofia mpaka hapa. Leo mwanafunzi avaa kofia mpaka hapa. Sasa itakuja utazoea mpaka kuswali, utakwenda kuswali kofia iko hapa na swala haitosihi, sababu katika shurutu saji tulivyosomeshwa na kusomesha, hatta takuna aljabahatu makshufatan wa alla yasjuda ala shay'in yataharraku biharakati. Sasa leo utazoea kofia hapa, itakuwa mpaka ukiswali kofia iko wapi? Angalieni jamani, yani mambo matatizo ambayo kwamba yako, mambo ya kuvaa kofia mpaka hapa si akhlaq, si akhlaq. Katika hadhara kwamba kuzungumzwa na huku wala si akhlaq. Tubakishe adab ya hizi hafla na majalis yalianzishwa ni mabwana wakubwa na athari yake ikawa ni kubwa. Sisi tujitahidi. Taban vitu haribika, saa nyingine wale ndugu zetu mawahabi wanapotushambulia Mawahabi wanapotushambulia, na nishasema mimi si mara moja si mara mbili, kuna watu sangine wakataa kuitwa mawahabi. Kuna mmoja nilimsikia Watanga asema ukimsikia mtu awaita ahlus sunna wal jamaa mawahabi basi huyo ni khurafi. Nikapambana naye lakini kiilmu, mimi sipendi fujo, napenda ilmu. Nikamwambia kuna mwandishi wa Saudia Ahmad Abdul Ghafur Attar ameandika kitabu, unwani yake ni Muhammad bin Abdul Wahhab, aliamrishwa ni wizara aandike historia ya shekhe. Nikakisoma kitabu hicho kutoka mwanzo mpaka mwisho, nikaona neno alwahabiyu, alwahabiyuna, alwahabia amelitaja mara 177. 177 kwa kuhesabu na kuweka alama. Kwa hiyo wako mawahabi wasikatae. Sasa mawahabi sangine wanapotulaumu katika mambo haya, huwa sisi twafaa kulaumiwa. Niliwahi Mombasa kipindi fulani nikatoa khutba, nikawaambia jamani, mbona twashindwa ni kutofautisha baina alwasila wal maqsud? Kuna vitu ni wasila, kuna vitu ni maksud. Ukipanda gari hapa kwenda Tanga, Tanga ndio maksud, lakini wasila wa kufikia Tanga ni nini? Ni gari. Kwa hiyo ukifika Tanga ile gari washuka, hata kama ni nzuri namna gani, sababu maksudio ni kufika Tanga, sio ile gari, lakini wasila ya kukufikia Tanga ni ile gari. Sasa tuna vitu ni wasail. Hizi hadhara kumswalia mtume ni wasail, ni maksudiwa katika hadhara hizi. Kwa taja Mwenyezi Mungu Subhana, maneno ya salaf, zile kasida ni maneno ya mabwana, na ulama watuambia kalamu sadat sadatul kalam, maneno ya mabwana ndiyo mabwana katika maneno. Maneno ya Habib Ali bin Muhammad bin Hussein al-Habshi, maneno ya Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad al-Haddad, maneno ya Habib al-Aidarus, mabwana Said Ahmad bin Bakar wa Zanzibar na wengineo. Maneno yale yote tupeleka kwa Mungu, yatupeleka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa tuelewe kwamba yale kumfahamu Mwenyezi Mungu, kumfahamu Mtume ndiyo makusudiwa. Tuseme kama twari, twari ni wasila tu, likiweko lisiweko, Rabbi salli ala Muhammad imepatikana. Lakini leo qalabna alhaqaiq, tumelifanya tari ndiyo maksudiwa, ile kasida ni nini? Ni wasila. Sasa haya mambo yaendelea. Naomba nisifahamike kwamba shekhe leo amekuja kushambulia. Siwezi kushambulia hadhara bwana mkubwa kama huyu aliolewa ni Sheikh Muhammad bin Ayub, lakini twarekebishana na sisi tunaokaa mimbarini, sangi tunaopanda mimbarini ndio tuanza matatizo. Kwa hiyo vijana tuwe na heshima katika hadhara hizi ambazo lengo ni kutengeneza nyoyo. Angalia tangu ulipokaa mpaka sasa moyo wako umepata mabadiliko aina gani? Ya khadim aljism, narudi pale pale nilipoanzia ili nimalize. Ya khadim aljismi kam tas'a li khidmatihi atatlubu ar-ribha mimma fihi khusranu inhad ila ar-ruhi wastakmil fadailaha fa anta birruhi la biljismi insan. Tusipiganie roho zetu kwa adhkar, kwa kusoma Qur'ani, kwa kumswalia mtume. Na mahala ni kama humu, kama hapa hukumswalia mtume, utakwenda kumswalia kwenye uwanja wa mpira? Uko Mkwakwani uangalie mpira, Allahumma salli sallim alayhi, hukumswalia kwenye hadhara yake akhe, utakwenda kumswalia Mkwakwani? Huwezi kumswalia. Hukumswalia hapo, utakwenda kumswalia sokoni. Kwa hiyo hadhara hizi zibadilishe nyoyo zetu kwa kumswalia mtume kwa wingi, zibadilishe nyoyo zetu kwa kusikiliza maneno ya salafu na salih, maneno ya mabwana sadat, kalamu sadat, sadatul kalam, yabadilishe nyoyo zetu. Kama nimekosea naomba nisamehewe sana, na kama yako sawa naomba nipate dua kwa wingi sana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.